Michongo TV.
Mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Binilith Mahenge amewataka wataalamu wa masuala ya kilimo ndani ya mkoa huo kuweka ratiba ya kuwatembelea na kuwapatia elimu na ushauri wawekezaji mbalimbali ili kuwasaidia katika uzalishaji wa shughuli zao za kilimo wanazozifanya. Akiwa katika mwendelezo wa ziara yake, Dr. Mahenge amesema hayo katika kata ya Ndachi mara baada ya kutembelea shamba la zabibu la mwekezaji Ramadhani Mbugoyu na kushuhudia mazao hayo yakiwa yamedhoofu, ambapo miongoni mwa sababu zilizoelezwa ni pamoja na wataalamu kutotembelea mara kwa mara katika shamba hilo.
Hii wanaolima na wanapanda zabibu lakini mavuno yao ni kidogo, na wewe mwenyewe umesema hiyo. Mtu anavuna tani 3, tani 4, ana miundombinu ya umwagiliaji haijalipa chochote, ile ni hasara. Mimi naamini kwa vitabu nilivyovisoma, mtu kama anamwagilia anatakiwa aanzie tani 8 mpaka 12. Si ndio jamani? Sasa tani 3 manake nini? Ni management. Na management ni kwenye namna ya kumwagilia, namna ya kukata, namna ya kupiga madawa. Kwa ni waombe mzunguke, mtoe elimu na pengine kuwa na ratiba ambazo mnaambia kukatia kama ni kipindi fulani kuanzia muda fulani mpaka muda fulani, alafu mnafanya ziara za kutembea na kuangalia. Nilikuwa na mama mmoja yuko benki gani, nikawa namuuliza umepanda miti mingapi? Anasema na mitaro 150. Lakini mavuno yake ni chini ya tani 4. Ni kwa sababu gani? Ni management inakosekana. Tuwasaidie Watanzania kwa kutembelea. Kwa hilo la kwanza. Lakini la pili, meneja nimemleta hapa wa TANESCO. Mimi nilikuwa nafahamu hii project, nafahamu wananchi hawana umeme, ile kwenu ni biashara kubwa. Yaani ni biashara ambayo engineer Temu, you don't need to do any feasibility study. Yaani imeshajifanya yenyewe, watu wameshajenga, wanachotaka ni kuingiziwa nini? Umeme. Huyu kashaweka mtambo huu. Ukishaanza kumwekea umeme hapa na mashine hii, ni hela nyingi utazipata. Au ukipata hela nyingi mtaenda kutoa gawio kubwa kwa serikali, si ndio bwana? Bila kupata vizuri kwenye biashara gawio litakuwa dogo. Na maeneo ndio haya. Kwa hiyo naomba utunze ahadi yako ulioniambia. Tunataka kuona kiwanda hiki au mteja huyu ana umeme. Atakapotakia kuchangia zake mtamwambia achangie wapi, lakini apate umeme ili Dodoma ni makao makuu, nadhani ndio mdau wa kwanza ambaye ana hii cold room ambazo tumekuwa tukizisema sana, ili watu sasa waone kwamba wanaweza kupata zabibu mwaka mzima Dodoma. Yeye anaziweka, anakuwa anatoa kulingana na soko. Sasa hizi ofisi ziko nyingi. Aliniambia kwamba yeye hapa Dodoma tupana consume zote zinakwisha. Na hii inaweza kuwavutia na wengine kuwekeza kwenye eneo hili. Kwa hiyo mimi nataka niwashukuru, niwaombe sana tuwasaidie hawa wawekezaji, lakini meneja tusaidie kuhusu umeme. Mimi nakuamini wala sina tatizo.
Akitoa taarifa kwa mkuu wa mkoa, mwekezaji huyo ametaja changamoto nyingine zilizomkabili katika uwekezaji wa zao hilo kuwa ni pamoja na umeme, kwani wamekuwa wakitumia gharama kubwa sana katika sekta hiyo, jambo ambalo meneja wa TANESCO mkoa wa Dodoma Mhandisi Zakayo Temu ameahidi kulifanyia utatuzi katika mwaka wa fedha unaoanzia mwezi Julai.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna changamoto kadhaa katika kilimo hiki cha zabibu. Kwanza ni gharama kubwa ya uzalishaji. Tunatumia teknolojia ya kumwagilia kwa matone, na hapa inatulazimu kuwasha jenereta linalotumia dizeli kwa kipindi cha muda mrefu na hivyo kufanya gharama kuwa kubwa. Pili ni uhifadhi wa matunda. Zabibu ni zao ambalo likiwa tayari kuvunwa halihitaji kuendelea kubaki shambani, na baada ya kuvunwa haliwezi kutunzwa kwa muda mrefu katika mazingira ya kawaida. Hivyo utunzaji wa matunda baada ya kuvuna, yani post harvest management, bado ni changamoto inayosababisha kupoteza matunda mengi kabla ya kufika sokoni na hivyo kushindwa kuwafikia wateja wakubwa wenye uhitaji. Pia tumekuwa tukikumbana na magonjwa ambayo tunawasiliana na wataalamu wanajaribu kutusaidia.
Kuanzia mwezi wa 7. Tutamwekea huyu pamoja na wananchi wanaozunguka.
RC Mahenge pia ametembelea Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA, ambapo ameshuhudia na kuridhishwa na ujenzi wa maghala ya kuhifadhia chakula na kuomba wakulima kuwekeza zaidi kwenye kilimo, kwani sehemu ya kuhifadhia mazao yao ipo.
Nilipofanya na Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilikuja hapa kama mlivyosema kwenye taarifa yenu. Kwa hiyo mpo kwenye ratiba na wenyewe mmesema kwamba katika vinu vyote vinavyojengwa Dodoma mko mbele na mtamaliza hata kabla ya muda. Hilo ni jambo la kuwapongezeni sana. Na nimeona vinu vinaonekana vinapendeza na kazi zinaendelea. Kwa lengo langu kubwa, kwa sababu ni mradi unaofanyika kwenye mkoa wangu, nitaka kujua kitu gani kinaendelea. Nimejiridhisha kwamba kazi zinakwenda vizuri. Na Ni mradi ambao pia umeajiri vijana wetu. Lakini la msingi ni kwamba tunapata hamasa na kutoa wito kwa wananchi kwamba maghala yapo. Kwa hiyo sisi tuelekeze nguvu kwenye nini? Kwenye kilimo. Ili ile sehemu ambayo itakuja kuchukuliwa kwa ajili ya security basi iwepo, inaweza kachukuliwa kwako wewe mwananchi ukaileta hapa. Kwa hiyo sisi tuendelee kulima na kama unavyofahamu mwaka huu mvua hazikuwa nzuri sana, zimesumbua. Ndio naona umuhimu wa haya maghala, kwa sababu itakapokuwa kuna shida yatatusaidia haya katika nchi yetu. Nadhani ndio maana ya usalama wa mkoa, usalama wa nchi, sio kuwa na silaha tu za kujilinda. Usalama wa chakula katika nchi ni muhimu sana. Kwa nataka niwapongeze wataalamu mliosaidia, mliosimamia, lakini nipongeze Wizara ya Kilimo kwa kusimamia vizuri mradi huu, na naamini kwamba mmeonyesha uwezo kama makao makuu, miradi inafanya kwa kiwango kizuri sana. Lakini nitaka niyaseme hayo tu, sina mengine zaidi, niwapongeze tu.
Mbali na hapo, Dr. Mahenge amefika katika eneo la mradi wa vijana waliofanya uwekezaji wa ufugaji, kilimo cha matunda na mboga mboga katika eneo la Ndachi, ambapo amewataka katibu tawala msaidizi na afisa kilimo jiji la Dodoma kuwasaidia vijana hao ili waweze kufikia ndoto zao.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.